Sasa bwana, nimekuwa nikikutana na maswali mengi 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 sana naulizwa. Kuna zile video zangu mbili za nyuma ambazo nilielezea nilitokaje Oman kuja Dubai, ikiwa niko na tiketi ya Tanzania ya Dar es Salaam na niko na mabegi yangu tayari. Nilielezea jinsi nilivyopata mabegi, lakini watu wengi wanataka kujua kwamba nilishukaje Dubai wakati nilikuwa na tiketi ya kule. Wengine hawajaelewa kwa sababu siku nilichanganya. Leo nimekuja kufafanua zaidi. Ni hivi, mimi baada ya kumwomba madamu wangu anikatie Fly Dubai, nilikuwa naambia ninaamua kuangalia nikaijue Dubai hata kwa kuangalia tu airport, lakini akili kichwani ilikuwa kichwani kwangu. Alikubali kwa sababu madamu wangu alisema mimi tulipenda, alinipenda mno. Akanikatia Fly Dubai, akanipa taarifa, mimi nasafiri tarehe fulani saa fulani. Kwa hivyo niambia hivyo tu tayari, kwa sababu mimi nilikuwa na akili yangu na nimejipanga. Nilituma pesa Dubai kwa agent, siwezi kumtaja hapa, nikakata visa, akanitumia visa nikawa nayo kwenye simu. Kwa hiyo ndege yangu mimi ilikuwa inatoka Oman saa 2 mpaka ilikuwa toka saa 2:30 mpaka saa 3:15 nafikiri ya usiku niko Dubai, kwa sababu hapa ni ndege dakika 45 tu. Kwa hiyo nilichokifanya tulivyotua pale, mkitua tu tulitua Terminal 2. Kuna wale wadada wamekaa na wanapenda direction. Wanaoenda kuchange ndege ambao kama sisi sasa tulikuwa tunaenda kuchange ndege, piteni huku, waliofika wapite huku. Mimi pale sikutaka kujali yale mabegi yangu yaliokuwa huko kuna ndege. Mimi kwa sababu tayari nilikuwa na visa ya hapa, niliunganisha na alofika. Nakumbuka pale mtu aweze akakudisi kwamba umeambiwa sio umekata tiketi yako na nini huko. Hawafuatilii hilo. Mimi nikaunga na alofika. Hapo sasa akili yangu kichwani nilicheza bahati nasibu na nilipata. Nilivyoshuka nikachukua boarding pass, kwa sababu ukitoka kama ukipanda ndege ya kuunganisha kutoka Oman kuja Dubai kunakuwa na boarding pass yake, na hapo ukisha chini ndege unaonyesha tena boarding pass nyingine hapo unapanda hapa Dubai mpaka Tanzania boarding pass yake. Kwa mimi ile boarding pass ya kutoka hapa Dubai kwenda Tanzania nilificha. Nilichukua boarding pass yangu kutoka Oman mpaka Dubai niliweka kwenye passport, nilikuwa nao mkononi, visa ilikuwa kwenye simu. Kumbuka hata kopi sikuwahi kutoa visa kopi. Nakumbuka hata pesa mimi nilibadilisha airport, pesa zangu za Oman. Basi. Kwa hiyo nilipofika nikafika migration direct, yani watu walivyoniangalia wakaniambia nenda pale. Nimefika migration nilikuwa nimevaa lenzi. Yule askari kaniangalia kaniambia tu umevaa lenzi, toa lenzi. Lakini Oman mimi alinichukua tu sura yangu na lenzi hivyo hivyo, lakini hapo ananiambia toa lenzi. Basi nikakaa pembeni nikatoa lenzi mwenyewe na mikono. Nikatoka hapo nina mikono tu nikatoa lenzi. Nikaenda pale. Nilipofika pale, angalia kamera, akanichukua picha. Hakutaka hata kunikagua visa yangu. Unaona alivyochukua tu ile passport yangu, visa akaiona inasoma online, akanigongea tu pa toka nje. Basi nilikuwa nishamwandaa mtu anipokee kwa sababu tayari nishajua. Nikapokelewa nikaondoka. Then baada ya siku 3 nikaanza kufuatilia mabegi yangu. Kwa hiyo hata wewe kama unataka kuja Dubai, kama unatokea Oman au Qatar, kama ukifanikiwa kumshauri bosi wako akukatie Fly Dubai na ukajua unaondoka lini, visa Dubai inatoka masaa 24 tu, haichelewi. Nyingine unaomba asubuhi, jioni umepata, lakini guarantee masaa 24. Akisha kwambia unaondoka lini, una uwezo ukakata visa, mimi nitafute, mimi nitakusaidia. Hata airport nitakufuata kama nina time. Mimi nimesema nataka tusaidiane watu wote, tuje tuenee. Tafurahi sana na mimi nilikuwa napishana na Watanzania wenzangu huku. Sio shaja shaja tumejaa, lakini huku. Kwa hiyo au ukifanikiwa kumshawishi akakubali na ukajua unaondoka lini, unaweza ukakata visa yako ukaa nayo mfukoni. Lakini sasa kwa wewe, mimi nilikuwa mjanja mpaka nipata mabegi. Ila kwa wewe nakushauri kama una mpango wa kuja Dubai, Dubai sio kupitia Tanzania, basi hakikisha mizigo yako unaisafirisha Tanzania, uwe na begi lisilopungua kilo 7 tu uingie nalo ndani. Kama unavyojua nguo Gulf nyingi, hata mwenyewe najuta nilibeba mizigo ya nini. Ukija hapo utanunua nguo, beba nguo zako muhimu, nguo zako kadhaa, begi lako ingia nalo ndani, mizigo yako yote tuma kwa maji yaondoke Tanzania. Ili iwe rahisi, ukishuka hapa Dubai unashuka na begi lako tu na visa yako. Bye bestie, nafikiri tumeelewana.